Sana ni grade 7, karibuni sana katika kipindi chetu cha Kiswahili asubuhi ya leo. Bila shaka leo ningependa tuende moja kwa moja tuangalie sehemu ya lugha ambayo inajulikana kama usemi halisi. Usemi halisi, na hali kadhalika tutaangazia pia tofauti iliyopo kati ya usemi halisi na usemi taarifa. Kauli ya usemi halisi huzingatia na kutumia maneno yaliyosemwa na kutoka kinywani mwa msemaji moja kwa moja. Maneno yale yaliyosemwa na msemaji moja kwa moja, huo ndio unaojulikana kama usemi halisi. Ni muhimu tuangazie mambo yafuatayo ambayo ni lazima yazingatiwe katika usemi halisi. Jambo la kwanza, katika usemi halisi tunatumia wakati uliopo. Halikadhalika tunatumia nafsi ya kwanza, umoja na wingi, ambayo ni mimi na sisi. Hali kadhalika katika usemi halisi tunatumia kiwakilishi cha wakati ujao, yaani ta. Na hali kadhalika katika usemi halisi tunatumia alama za kuuliza na hali kadhalika za mshangao. Hali kadhalika katika usemi halisi tunatumia alama za nukuu ili kuyafungia, ili kuyafungua na kuyafunga maneno yaliyosemwa na huyu msemaji. Na tamati katika usemi halisi, usemi halisi huanzia kwa herufi kubwa. Hebu sasa baada ya kuangazia usemi halisi na sheria zake na kanuni zake, tuone je, ni vipi katika kauli ya usemi taarifa mambo huwaje? Katika kauli ya usemi taarifa, mtu huwa anaripoti maneno ya mtu mwingine. Mambo ya kuzingatia ni pamoja na alama za kiulizi hazitumiki kamwe. Pia alama za mshangao hazitumiki kamwe. Hali kadhalika hutumia wakati uliopita, yaani li, tofauti na usemi halisi ambapo tunatumia wakati uliopo. Hutumia wakati, hutumia nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza haitumiki sana katika usemi taarifa. Hebu sasa wanafunzi wapendwa, tuangazie tofauti baina ya usemi halisi na usemi taarifa. Usemi halisi, usemi taarifa. Tagawanya namna hiyo. Hebu tuone katika usemi halisi. Moja, ni maneno yaliyosemwa moja kwa moja. Katika usemi halisi tunatumia maneno yaliyosemwa moja kwa moja na msemaji, ili hali katika usemi taarifa ni maneno yaliyoripotiwa. Pili, katika usemi halisi tunatumia alama za kunukuu, kufunga na kufungua maneno yaliyosemwa na msemaji, ili hali katika usemi taarifa hatutumii alama za kunukuu, hiyo ifahamike. Tatu, katika usemi halisi leo hubadilika na kuwa siku hiyo katika usemi taarifa, na katika usemi halisi kesho hubadilika na kuwa siku itakayofuata au keshoye katika usemi wa taarifa. Katika usemi halisi sasa hubadilika na kuwa hapo au pale katika usemi wa taarifa, na katika usemi halisi kwangu kwangu hubadilika na kuwa kwake, na wakati na hubadilika na kuwa likuwa au ki katika usemi taarifa. Na tukiwa katika usemi halisi, alime hubadilika na kuwa likuwa ama me katika usemi taarifa. Kwa hivyo utaona ya kwamba katika usemi halisi na usemi taarifa ni muhimu sana kuzingatia zile sheria na kanuni ambazo ni lazima zingatiwe ili usije ukajipata katika njia panda ya kuyanoa maswali ambayo bila shaka kama ungezingatia mafunzo na kadhalika ungeweza kuyapata yote. Kwa hivyo ewe mwanafunzi mpendwa wa JSS 7, naomba uipitie hii video si mara moja, si mara mbili, ili upate kufahamikiwa vizuri zaidi namna ya kufanya katika usemi halisi na namna ya kufanya katika usemi taarifa. Asante sana wanafunzi.